Akikabidhi fedha hizo, Balozi Amina amesema kutokana na athari hiyo iliyotokea, amewahimiza wakulima wa vijiji jirani na mashamba ya miwa kulima zao hilo ili kuendana na mashamba ya hayo ya miwa, hali itakayowapa faida kubwa na soko zuri.
Lakini naomba yaongezwe kwa sababu lazima kiwanda mkae na wananchi, mkae na watu. Kuna mambo, kuna hospitali na hospitali sasa hivi haiendi vizuri.
Akizungumzia fedha hizo, Katibu Mkuu Wizara ya Biashara na Viwanda Ndugu Juma Reli amesema fedha hizo ni sehemu ya makubaliano na wenye kiwanda na fedha zilizobaki zitalipwa na serikali kwa awamu. Awali, mkurugenzi mkaazi wa kiwanda cha sukari Mahonda Ndugu Rahimu Balu ameshukuru serikali kwa juhudi kubwa ya kufanikisha makubaliano yaliyofikiwa na wakulima hao.
Tunaamini bila nyinyi wakulima sisi tutakuwa hatuna maendeleo kwa kiwanda chetu, na lengo ni tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja.
Nao wananchi waliolipwa fidia ya mazao yao wamesema wameridhishwa na hatua hiyo ya serikali.
Ilikuwa ni kilio chetu wakulima, lakini tunashukuru kwamba kupitia serikali tulikaa pamoja na wakulima na serikali wakaona kwamba ipo haja sasa ya kuwalipa wakulima ili kuona kwamba zile changamoto au kero za wakulima kupungua.
Wapo mkulima mihogo. Leo nashukuru sana kupokea ujumbe huu wa wito wa kujapata malipo ya mazao tulioathirika.
Lakini leo tunaipokea kwa dhati hasa kwamba ni siku ya furaha kwetu kuona tumelipwa zile fidia zetu.
Wakulima 53 wamelipwa shilingi milioni 10 kwa awamu ya kwanza na shilingi milioni 28 zilizobaki zitalipwa na serikali katika awamu nyingine. Nikiripoti na Tomodi Kipevu, ZBC.